Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Mwekee mdomoni kabisa. Naam, kikosi cha Yanga tayari kinashuka kwenye bandari hii ya Zanzibar tayari kwa michuano ya Mapinduzi Cup ambayo itafanyika hapa Zanzibar. Kimsingi imeanza tarehe 2 na itamalizika tarehe 13 mwezi huu wa kwanza, michezo ambayo ni ya kuadhimisha mapinduzi ya hapa ambayo ya Zanzibar ambayo yalitokea miaka mingi ambayo imepita. Kikosi cha Zanzibar ndio hicho. Tuna wachezaji Makambo huyo ndo kama unavyoweza kumuona wachezaji kadhaa ambao wakipita hao mapro na wengine wengine ambao unaona kikosi cha Yanga full hicho wanaendelea kushuka katika bandari hii ya Zanzibar, na kama ambavyo unawatazama ni karibia kikosi kizima, lakini pia kikosi cha pili pia naam, viongozi wa Yanga hao pia nao wanashuka, wamekuja hapa Zanzibar kwa ajili ya michezo hii ya Mapinduzi Cup. Naam, kombe hilo, hawa ni mabingwa mara 27 wa Ligi Kuu Tanzania Bara nao pia, lakini pia hawa ni mabingwa watetezi wa kombe hili la Mapinduzi, wamekuja na kombe hapa Zanzibar kama kiashiria wa kombe hili la Mapinduzi hapa Zanzibar. Nao ni baadhi ya viongozi pia na wenyeji wazawa kutoka hapa kwenye bandari ya Zanzibar wanaondoka tayari kwa ajili ya kuelekea kambini, na mchezo wao wa kwanza utakuwa dhidi ya Taifa ya Jang'ombe katika uwanja wa Amani hapa Zanzibar, ukiwa ndio uwanja mkuu wa hapa Zanzibar.
Naondoka naye.